Sasa hizi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution, karibu tena katika mwendelezo wa mafunzo mbalimbali ya kompyuta, na nikukaribishe katika somo la kwanza ya namna ya kuandaa mfumo wa matokeo. Wadau wengi wamekuwa wakiomba tuelekeze namna gani ya kuandaa mfumo wa matokeo, lakini kiuhalisia kama ulifuatilia masomo yangu yote, basi kutengeneza mfumo wa matokeo utakuwa umeweza. Sema kwa sababu watu tunatofautiana na watu wamekuwa na maombi mengi, basi nimeamua nitoe hili somo. Sawa, lakini nafikiri ukinifuatilia vizuri utakuwa hakuna kitu kipya, maana kama ulinifuatilia katika masomo yangu mbalimbali niliyotoa katika hii channel yetu ya Ushindi Online Solution, nilitoa video zaidi ya 100 ambazo zinaelezea matumizi mbalimbali ya kompyuta ikiwemo na function za formula au function zilizotumika katika mfumo wa Excell au katika programu ya Excell. Sasa leo naenda kuelekeza mfumo simple wa kuandalia matokeo. Maana yake nini? Huo mfumo utautengeneza na utatakiwa, yani kazi yako itakuwa ni kuingiza tu data. Na utakuwa unaingiza data, lakini kila kitu kinakuwa calculated na mfumo. Sasa kabla hujaenda kusoma mfumo, unatakiwa uwe na pre-skills, yani kwamba uwe na ujuzi kabla ya kuandaa kuingia hapa. Maana yake ni nini? Inatakiwa una ujuzi wa matumizi ya Microsoft Office. Maana nikizungumzia Microsoft Office, maana unajua kutumia Word, Excell pamoja na baadhi ya programu nyingine. Kwa ukiwa na hizo skills za kufanya hivyo, maana yake utaweza kufanya baadhi ya vitu mtu na utakuwa unanielewa. Ila kama ndo unaanza, basi nikushauri search kwenye video zetu humo zilizopo Ushindi Online Solution. Ukiingia kuna video mbalimbali nimezitoa, kwa introduction to computer, kuna video kama 5, ukizipitia zote utapata maarifa. Vivyo pitia video mbalimbali kabla ya kuangalia video hii, maana kutakuwa na vitu ambavyo hautavielewa kama endapo hauna hizo skills za awali. Sasa tuanze simple and clear, tunaanza na Excell. Utataka ufungue programu yako ya Excell. Sasa katika hii programu yako ya Excell utafungua ile blank document kama unavyoona hapo. Sasa katika system yoyote unayotengeneza ni lazima uwe na analysis ya ile system kwamba nini kinaingizwa na nini kinaingizwa. Kwa mfano katika system ya mfumo wa matokeo tutakuwa na kitu kinaitwa wanafunzi. Maana kwenye mfumo wote wa matokeo tujue wanafunzi, vile vile tutakuja kujua kuna masomo, tutakuja kujua na vitu vingine kama kawaida. Sasa tuanze na wanafunzi. Manake tutatengeneza sheet ya kwanza hapa, hii sheet 1, tuiname hii sheet na tuite student. Sawa, manake hii sheet manake nini? Hii sheet itatumika katika kuandaa au kutaka kuingiza wanafunzi. Kwa manake ni nini? Tutaandika hapa serial number. Sawa, tutakuja student full name, baada hapo tutakuja labda student sex. Manake tayari, manake hii kama katika database basi tunazungumzia table, manake tayari imechukua zile sifa za mwanafunzi kwamba mwanafunzi atachukua jina lake na sex. Maana yake kama katika kuandaa matokeo vitu vya muhimu kwa mwanafunzi, tukijua jinsia yake na jina lake, basi itatutosha kuandaa yake matokeo yake. Na kuna vitu vingine ambavyo ni muhimu kwa mwanafunzi kama kujua darasa na kadhalika, kitu tutaona kwenye front tafadhali. Sasa kabla ya hapo nitaishika hii system nani yote sheet nzima na kuseti aina ya mwandiko. Nitachagua hapa Times New Roman. Sawa. Baada ya hapo nitaandika size yake, nitasema font ni 12. Baada ya hapo nitaanza kuzisize hizi seli kwa kudouble click hapa na kuweka zionekane kwa. Baada ya hapo kumaliza hapo sasa nitakuja nitakamata hizi seli. Baada ya hapo tuashumu tuishie majina labda kwenye namba 50 hapa. Basi nitakuja hapa kwenye table au borders hapa nita set borders. Sawa. Baada ya kujiridhisha nishamaliza, nitaisave system yangu, na hiyo nitaisave kwa jina la nini, tuseme ni new system. Tuisete hapo kwenye desktop.
new system. Sawa. Baada hapo tutasave. Kwa hii seli ya kwanza tayari yenyewe nayo ina nini? Ina tayari majina, inaruhusu kupokea majina na jinsia zao. Kwa hiyo manake hiyo ni mfumo simple tu ambao hauna shida sana. Unaweza ukaondoa hizi seli za juu au ukaziacha, inategemea na wewe matumizi yako. Lakini kwa sasa mimi naona niziondoe, kwa maana itakuwa hapo. Kwa hiyo system yangu ina wanafunzi wangapi? Tuangalie. Hii system itakuwa na wanafunzi 40 ngapi? Hapo tuongezee wafikie kama 50 hivi. System tu ya wanafunzi 50. Sawa. Baada ya hapo sasa, baada ya kuwa nimeshajiridhisha hapo majina yao kwamba tayari table ya majina ipo, baada ya hapo kinachofuata ni nini sasa? Kinachofuata hapo sasa tuingize table za masomo. Sawa, labda nitaanza system yangu labda iwe na masomo, tuweke masomo tu matano, ila kwa hiyo utapokuwa unaendelea kufanya unaweza kuongeza kafika 6, kafika 7 na kuendelea. Sasa katika masomo nitaanza labda na somo la kwanza, nitaanza na labda civics. Sawa? Katika civics maana tutakuwa na nini? Tutakuwa na test 1. Test 1 tutakwenda test 2, test 2. Sawa, tutakwenda kabla test 3, tutakwenda test 4. Sawa, tutakwenda labda baada ya test 4, yani majaribio la kwanza, la pili, la tatu na la nne, tutaweka exam. Sawa. Baada ya hapo sasa nitaikamata tena kama tulivyofanya kule, nitaisize. Sawa, nitaweka font size itakuwa ni 12. Baada ya hapo tutakamata tena yote, nitaikamata yote tena, nitatia center. Sasa kama unavyoona hapo tayari, manake ni ile, kumbuka tuliweka huku wanafunzi wangapi? Tuliweka wanafunzi 50. Manake hata kule nako lazima uweke nani ambayo inaweza kufanyaje kupokea wanafunzi wangapi? 50. Maana utakuja tena hapa kulingana na wanafunzi walivyo. Utakuja hapa ngapi utabeba? Utabeba 50. Maana utakuja utaishusha mpaka hapo. Sawa? Kulingana na hiyo. Sasa kwa sababu utakuja kuingia kwenye max somo moja, na hii sio kama ya web useme itakuja kirahisi. Maana utachokifanya tena hapo utaongeza column nyingine ambayo itakuja itaonyesha yale majina. Kikumbuka majina ya hapa sasa hautakuwa unaingiza hapa, kwa majina utaingizia sehemu moja tu. Kwa utaandika hapa student full name. Sawa? Baada ya hapo sasa tutairuhusu iwe pana, then nayo tutaitengenezea mazingira. Sasa tukishafika hapo, tukisha nani hapo tayari, sasa kinachokuja kufuata ni nini? Maanake hii kumbuka labda ni somo moja, kwa hiyo tuongeze tena line ya juu moja kwa ajili ya kuname jina la nini la somo, kwamba anapokuwa anaingiza, kumbuka tukifika mbele hii neno civics itakuwa haionekani, system itaficha. Kwa hiyo tutakwenda tuta insert hapa juu, tutaandika jina la lile somo husika. Sawa, tutaenda tutakuja hapa sasa, tuta image hii cell ili iweze kuandika jina moja. Tutasema hapa labda civics. Sawa. Baada ya hapo sasa tutakuja sasa, kawaida by default hii Excell hizi cells zake zinakuwa ziko locked. Kwa hiyo hapo tutakuja tutaondoa lock katika hizi test ili baadaye tukija kuufunga huu mfumo, maana yake iruhusu kuingiza data, maana cells zisiwe locked. Kwa maana tutashikilia hizi sehemu ambazo tutatakiwa kuingiza matokeo. Maana yake tutafanyaje? Tutakuja kwenye properties, maana kidogo kwenye properties tuta format cell, not properties, tuta format cell, tutaisubiria ifunguke, itafunguka. Baada hapo utakuja mwisho pale imeandikwa protection, sawa, tutaondoa hizi lock.
Baada hapo tutapiga okay. Na ukija kugusa hapa tena, kwa mfano hapa tutaiweka lock. Lengo ni nini? Maana nitakapokuwa nakuja hapa siwezi kuedit majina, maana majina yasiyachafue. Kwa hiyo tutakuja tena hapa tena tuta format cell, tuta lock na tuta hide. Maana yake nini? Maana neno locked maana yake umelock zile cell zisishikwe. Vile vile ku hide maana yake kama majina uliyavuta kwa formula, ile formula isionekane, maana yake itakuwa hidden, haitaonekana. Ndio maana neno nini? Hidden. Maana yake pia tukija kuona utakuwa na ile result, lakini formula itakuwa haioni. Kwa hiyo ndio utafanya hivyo. Kwa baada hapo sasa kinachofanyika sasa ni nini? Baada hapo kishafanyika hapo sasa, kwa mfano turudi kwenye seli yetu ya majina sasa, tusajili majina. Sawa? Kwa mfano kama moja tuseme Amina Ali Juma. Sawa? Alafu jina la pili tuite Zaituni Mwanga, tuseme Zaituni John Mwanga. Sawa? Alafu tuje jina la tatu labda tuseme Zuberi Selemani Abdul. Sawa? Kwa baada hapo, kumbuka sitaki utaiseti majina, jina lingie jina refu la namna yote. Kwa hiyo ukaitanua tu ikawa pana, kwa sababu hii ni majina peke yake, hapa usiwe na mashaka yoyote. Kwa hiyo utaweka hapo. Utasema sex labda hapa ni F. Utakuja hapa chini labda ni Zaituni F. Sawa? Utakuja labda hapo utasema nani? Utasema labda ni male. Sawa? Kwa hapo umemaliza. Sasa kuna wakati mwingine kwa kuwa tunakwenda kuseti kule baadaye kuna manipulation tutazifanya. Kwa hizo manipulation zitahitaji tutumie kitu cha aina moja. Ni kwa mfano kama tukisema tulete kwa sex tutumie F au M. Sasa ku avoid, kwa sababu ukisema mwachie mtu hapa aingiza anachokitaka, mwingine atasema msichana ataweka K, mwingine ataweka M. Kwa kuna wakati mwingine kuna baadhi ya functions zitakusumbua leo kufanya. Kwa badala yake sasa unaweza ukaamua ukaenda kwenye data, utakuja kwenye sehemu inakuta itakuja data validation. Data validation hii ni sehemu ambako utaiset system mtu aweke data anazozitaka. Kwa hiyo kwa mfano hapa, kwa sababu kwenye hii column ya sex mimi nitaka data validation kwamba system validation kwamba mtu atumie F na M, F kwa msichana na M kwa mvulana. Kwa maana yake nitaishika hii cell yote, nitaishika hii cell yote mpaka chini ya sex. Baada hapo nitakuja kwenye data hapa juu, data, nitaingia data validation. Nikifika data validation nitakuja hapa chini hapa kwenye any value hapo utabadilisha, utasema list. Baada hapo list nitakuja hapo kwenye source nitaandika F, nitaweka comma, nitaweka M. Baada hapo nitapiga okay. Nikishapiga okay utaona hapa inakuja kama drop down tayari hapa naingiza sex kama ni F, maka nitakuwa nachagua hapo. Kwa maana utachukua na kitu kinaingia hapo lazima kiwepo ndani hapo. Kwa mfano nikibadilisha hapa nikisema A, maana yake tayari system inafanyaje? Excel inanikatalia. Kwa hiyo tumetumia nini? Data validation. Nitawaambia kwa nini na faida huko mbele tunaenda kwa masomo zaidi, tunavyozidi kwenda utaona kwa nini faida yake iko wapi. Kuna faida kati zile manipulation za kutafuta sio nini, kwa hiyo utajikuta tu itataka ilimit data za aina fulani. Kwa hiyo tumefanya nini? Data validation katika Excel. Kwa hiyo hiyo uelewe hivyo. Sasa twende hapa kwenye somo letu sasa. Sasa hapa kama unakumbuka vizuri kwenye video zangu nilifundisha somo linaloitwa hyperlink. Hyperlink ni nini? Maana yake tunataka tuchukue jina la wanafunzi wa kule yaje hapa pasipo kufanyaje? Pasipo kuchanganya. Maana ili mtu anakuja kuingiza civics ajue anaingiza marks ya nani. Kwa hiyo utakuja kwenye hyperlink utasema sawa sawa sawa. Maana yake hyperlink, tunaposema hyperlink unaweza ukalink seli moja na seli nyingine kwa namna yoyote vile. Kwa hiyo hyperlink utagonga hapa kwenye student, baada hapo utagonga hapo utapiga enter. Sawa. Sasa hapa ukishafika hapo sasa unaweka sawa sawa. Sasa hapo unaweza kaamua kufanya kitu kingine tena. Labda maybe akiwa hajaingiza, kwa mfano hapo nikisema nivute hii hapa chini, kuna kitu fulani kinatokea hapa, utaona imeandika masifuri sifuri hapa. Umeona? Sasa masifuri sifuri sio unayaondoaje yasitokee endapo kama chini kule hujajaza data zozote. Kwa hapo kwanza kabisa inabidi uongeze function nyingine.
Kuna function ilifundisha ndio inaitwa if function. Kwa unachokifanya hapo sasa tutasema if maana yake if nini? If hichi kitu hichi kwamba kwenye seli hii ya student cell B2, ambapo ukija ukiangalia hapa utakuja seli ya student ni hapa, seli student B2 ni hapa, sawa, iko to empty. Empty maana utapiga zile double quote mara mbili, utaweka koma, maana if cell B2 equal to empty, comma, answer will be empty, sawa, otherwise display B2. Kwa utaona hapo tayari imeleta, na ukipiga hizi mpaka chini utaona hizi za chini zile zilizofanya zimeondoka. Kwa hiyo ndio skills ambazo tulikuwa uzijua, na ndio maana nikasema kabla hujaendelea kuongea kwenye hii somo letu, rudi kwenye zile function nyuma. Kuna kuja kuongea function fulani wewe unaikumbuka. Kwa hiyo maana yake tayari hapo tumetumia nini? If function. Kwa hiyo tusha link zile seli zetu. Kwa hiyo baada ya hapo tukija kulock hii seli, hii form unayoona hapa juu hapa autoiona. Utakuja kuwa yani hamna chochote utakuwa unakiona. Ndio maana ile nini nilivyosema pale mwanzoni nilisema kwamba unabidi ulock na uhide. Lakini nimeeleweka hapo. Sasa baada ya hapo sasa tumeshamaliza. Sasa kuna kitu kingine tena kwenye data validation. Unaweza ukaamua ili somo kwa mfano ili kuweka data redundancy, manake yani data redundancy inamaanisha ni kwa mfano yani isije katokea kama data error, to minimize error katika kuingiza hizo marks. Kwa mfano marks ya mwanafunzi wa sekondari inaanzia 0 mpaka 100. Sasa isije katokea system ikapokea negative numbers, yani system ijapokea negative number. Kwa mfano hapo nikiingiza negative 5, maana system itafanyaje? Itapokea. Sasa tunataka tu avoid hii namba isiingie, maana vitu kwenye data validation kwamba kumbe max ianzie 0 mpaka 100. Kwa hiyo isizidi, isipungue 0 na wala isizidi 100. Kwa mfano inaweza katokea mwanafunzi kibahati mbaya labda alipata 70, si ndio? Lakini bahati mbaya mwalimu ile 0 kabisa mara mbili akapata 700. Huyu mwanafunzi ataonekana wa kwanza, hamtajua kwa haraka. Na in case kama mwanafunzi wapo wengi kwenye shule pale, kujua kama fulani alizidishiwa marks itakuwa ngumu. Sasa ku avoid vitu kama hivyo, inabidi utumie data validation. Maana yake ni nini? Kwa kuwa max ya chini ni 0 na ya juu ni 100, maana yake nitazikamata hizi seli zote mwanzo mpaka pale mwisho wa yangu, nitagonga zote, nitazikamata, alafu nitakuja hapa kwenye data, sawa, nitaingia data validation na kupiga data validation nitakuja labda tuweke hapa, nimesema any value, twende tunachagua tena hapa whole number decimal. Kama nirudie tena hapa kwenye data validation, utagonga data alafu utachagua data validation. Ukiona kwa data validation utakuja hapa sasa kwenye arrow, maana yake hapo unachagua ni aina gani ya data validation unataka kuweka, either whole number, decimal. Kwa mfano kwenye max inawezekana ukamwekea mwanafunzi decimal, kutachagua decimal, lakini decimal minimum iwe ngapi? Tunasema iwe 0. Maximum iwe ngapi? Iwe 100. Kwa maana yake hapa hatutaweza kukosea namba. Yaani kama utakosea utakosea max ambayo ipo kwenye range ya ile inayotakiwa. Huwezi kumwekea mwanafunzi 1000. Umeeleweka vizuri? Kwa mfano hapa nikiweka 0, sawa, nikiweka 0 max inafanyaje? Inaingia. Sawa, nikiweka negative 7 labda kwa mfano, utaona system inafanyaje? Inanikatalia. Kwa mfano nikija nikiweka 1000 utaona system inafanyaje? Inanikatalia. Kwa hiyo usio kajisahau kwenye data nini? Data validation. Kwa hiyo hapo kumbuka tayari system yetu ifanyaje? Ishakubalia. Sawa? Kwa hiyo ni somo la kwanza. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, kwa masomo mengine yaliyobaki hapo tuongeze masomo mangapi? Twende labda somo la kwanza, tunakuja somo la pili, somo la tatu. Sasa kuna wakati mwingine tusifanye kila kitu unafanya. Unaweza ukatengeneza kwa mfano sheet moja ya max kwa masomo yote, nikaitumia hii moja hii yote kwa pamoja. Tunafanyaje hii kuihamisha hii sheet iende sehemu nyingine pasipo kuharibu hii sheet ya kwanza? Tunachokifanya, utakuja kwenye right click kwenye hii sheet kwa chini, kwa hiyo utagusa name ya hii jina civics, uta right click, utabonyeza hapa move or copy. Ukibonyeza move or copy, utasema move to the end. Baada ya hapo utasema ukisema move maana yake ile itahama, lakini ukisema create a copy maana yake ile ya zamani itabakia na hiyo itabakia. Kwa hiyo ukipiga tiketi utaona hapa imetokea civics 2, maana yake imeondoka na characteristics zile zile. Kwa hiyo tutakifanya baada hapo zimekuwa civics, nitabadilisha hapa itakuja kuwa nini? History. Sawa?
Tena nitaenda nitaongeza hivyo hivyo. History. Hapa kuna message inanipa, sijua kwa nini. So reserved name nini nini. Utaona. Hebu tufanye hivi. Lakini kuna kitu hapa. Imekataa kuweka history, inasema reserved name. Sijua shida ni nini. Hebu nikiweka history tena. History is reserved name. Sijajua problem inatokana na nini, lakini hebu nitaifuatilia na nini inamaanisha nini, lakini hebu tuache. Hebu tubadilishe somo lingine, kwa mfano tuweke neno historia. Historia. Hiyo imekubali. Nafikiri kuna kitu hapo katika neno history ya Kiingereza na hii system ya Excell kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Nafikiri hebu tuendelee kuifanyia utafiti, kwa sababu kuna kitu unapozidi kufanya kuna kitu unakipata cha utafiti. Kwa maana yake hapo tayari mimi nitaandika history, kwa sababu hii jina la huku chini haliasili matokeo yangu haya masomo ya asili na haina haiwezi hata kutokea kwenye ripoti ya mwanafunzi. Kwa hiyo weka tu hivyo hivyo. Baada hapo tena tuende tukopi nyingine. Tukopi nyingine, tunasema move to end, create a copy. Labda tuweke nini? History, civics, history, tuende geography. Si ndio? Geography. Sawa. Baada ya hapo tutabadilisha hapa juu nako nini? Tutaweka geography. Baada ya hapo tena tuna copy hiyo somo la tatu, tuweke somo la nne. Somo la nne tu create inakuwa nini? Kiswahili. Tunakwenda nini? Tuweke Kiswahili. Kiswahili. Sawa. Then hivyo hivyo tutaendelea mpaka tumalize. Move copy, tuje tunaweka nini? English. Sawa. English. Alafu tena tunaendelea tena. Baada ya English tunaweka labda tuweke masomo 6 7. English tuje tuweke hayo mangapi? 1 2 3 4. Kutoka English tunakwenda tunaweka physics. Sawa. Tunaweka physics. Sawa. Baada ya hapo tunakwenda somo lingine tunalofuata, move to end. Sawa, tunaweka chemistry. Sawa, masomo kama 9 hivi. Sawa, baada ya hapo tunaweka lingine. Baada ya chemistry tunaweka somo lingine, tuweke biology. Biology. Sawa, hii sikuweka at the end, lakini unaweza ukaishika na ukaimove mpaka mwisho. Sasa hebu tuishie hapo sasa. Sasa kama unavyoona hii hapa tuseme biology. Biology. Sawa. Rename pale juu utakuja hapa chemistry. Chemistry. Baada ya hapo utakuja hapa physics. Physics. Sawa, hii P yangu naona kidogo kama ina shida, sio mbaya. Cha msingi somo lieleweke. Utakuja hapa English. English. Baada ya hapo Kiswahili. Kiswahili. Sawa. Baada ya hapo geography imeshaingia. Sawa. Kwa hiyo tayari tushaingiza nini? Tushaingiza masomo. Sasa tunaenda kwa logic sasa. Kama tushaingiza masomo yote yameshaingia, sawa. Sasa tunakwenda sasa kingine tutaongeza sheet nyingine. Sawa. Hiyo sheet itakwenda kucalculate zile tathmini za mwanafunzi kwamba jumla ya marks alizopata, wastani wa marks zake, sijui tunapozungumzia hapo kuna jumla, kuna wastani. Na kitu kingine nini kutokana na marks zake? Labda tutaangalia division yake aliyoipata, si ndio? Kwa tutaangalia vitu kama hivyo, sawa.
division yake aliyoipata, wastani na vitu kama hivyo. Sasa twende sasa. Tukifika pale sasa tutakwenda sasa. Twende mwisho kabisa, manake tuongeze shiti nyingine. Hii shiti tunaita analysis. Analysis. Sawa? Katika analysis kama kile tutakuwa na nini? Tutakuwa na full name, student full name. Sawa? Ingawa hii full name tunakuwa tuandike hapa, maana itakuwa ina recall kwenye ile sheet ya majina. Baada hapo tutakuwa na total marks. Sawa? Tutakuja kuwa na average marks, alafu tena tutakuja kuwa na labda average, tutakuja kuwa labda na kitu gani kingine hapo, tuseme point, division point, to the point. Sawa, point. Nafikiri hapo imeeleweka. Kwa baada hapo sasa utakamata tena sheet, utaidesign kama kawaida, aina ya mwandiko Times New Roman, baada hapo font 12. Sawa. Sasa baada hapo nafikiri tayari hapo mmemaliza, si ndio? Tutaishika hii seli yetu kutokana na idadi ya wanafunzi tulioweka. Sawa, tutatembea mpaka maeneo fulani hapa. Sawa, maeneo fulani hapa. Baada ya hapo nafikiri hiyo ngoma itakuwa hivyo. Yani lengo tupige nini? Lengo tuzi format hii seli. Sawa, baada ya hapo tume format sasa, kama kada tuta link. Sawa, sasa tusisumbuke sana, turudi tu hapa tu copy formula tulio link huku. Tukisha copy tutakuja tutaiweka tu hapa formula bila kuhangaika vyovyote. Tukishaiweka hapo, maana yake nini? Tayari jina limefanyaje? Limekuja la mwanafunzi wetu. Sawa, tutagonga hii, tuta double click hapa, imegoma. Tutashika tu kawaida na tutaidrag mpaka pale mwisho. Sawa, unaona hapo kama unavyoona. Baada ya hapo sasa tuje tutengeneze total marks ya mwanafunzi. Total marks ya nani? Ya mwanafunzi. Sasa total marks maana yake ni nini? Jumla ya alama alizopata. Maana itabidi tujumlishe jumla ya alama katika masomo yote anayofanya yeye mwanafunzi. Sasa maana yake nini? Tutachukua jumla ya alama katika masomo yote. Tukitokea kwenye hizi sheet za masomo moja baada ya lingine. Kitu kilicho kwenye sheet ya masomo tumeona hapa tuna test 1, test 2, test 3, test 4, test 5. Kwa hiyo maana kumbe hii sheet ya analysis yenyewe inapokea wastani wa zile testi zote nne pamoja na mtihani wake wa mwisho. Kwa maana tunachokifanya hapo sasa, itabidi turudi kwenye sheet za masomo hizi tena nazo tuongeze column moja. Sawa? Hii column kwenye hii somo tuite average. Average score. Maana hiyo score kwenye hilo somo husika ana wastani wangapi? Sawa? Nafikiri nimeeleweka vizuri hapo. Lakini si lazima ufate mimi ninavyofanya. Kila mtu unapotengeneza system yoyote lazima unakuwa na malengo, na structure ya system inategemea umefanyaje. Na ndio maana kipindi fulani nilikuwa sifundishi kwa sababu moja tu, kwamba structure, kila mtu ana structure yake. Anachotaka kukijua ni zile basic skills, ambazo basic skills ndio zile ambazo nilishafundisha siku ya nyuma. Kwa hata hapa napo si lazima uchukue structure yangu. Inaweza kutokea hii structure ikawa ni ngumu kwako ikakusumbua. Kwa mfano hizi mifumo sometimes inakuwa ni mizito. Kwa hiyo inabidi uangalie kulingana na wewe ulivyo na unafanyaje. Sawa? Kwa hiyo tukifanya average hapa, tutafanya kitu kimoja. Tutasema sawa sawa, tutumia formula ya average. Kwa tutasema hapa average formula, lakini nita select hizi zote, maana yake test mpaka exam. Sawa? Na uzuri formula ya average yenyewe huaga ai nani? Huaga ai, hata kama somo moja hajalifanya itatafuta wastani ule wa somo hilo moja. Maana yake haitakuja kutafuta wastani wa m tena na sehemu ambayo kumejaza.
Lakini umeona hapa imetokea hichi kitu. Kwa nini kimetokea hichi kitu? Maana yake nini? Kwa sababu hapa hakuna data yoyote imewekwa. Sasa ili kuondoa vitu kama hivi hapa, unaweza uka introduce kitu kingine. Kwa mfano labda, kwa mfano mwanafunzi hapo yupo, lakini hii imekuja kwa sababu hajafanya somo. Kwa mfano nikiweka somo lolote kafanya hapa, labda nikiweka 0, utaona hapa inahesabu 0. Au nikiweka 50, sawa, utaona hapa inasoma kwenye average ngapi? 50. Kama nilivyowaambia, kama sehemu nyingine hujajaza haina effect yoyote ile, kwa jibu itakuja vile vile. Sasa tunataka sasa mfumo usichafuke, kwamba kwa kuwa hajajaza basi haya madude yasionekane. Unaweza ukawaza kitu kimoja, unaweza ukasema labda ukaongeza if function kwenye ile formula yako. If function, kumbuka function ya if ni function muhimu sana, sawa. Kwa utasema if, utakamata hii cell yote, cell range, sawa. Labda nitasema if, nitakamata hii ngoma yote mpaka hapa. Sasa naweza nikafikiria, yani hii ngoma nataka ufikirie kwamba unafikiria logic gani itakuwa kufanya kwamba ikiwa haipo hii vitu vyote vikiwa empty, hiyo kwa mfano naweza nikaamua kusema labda if sum afu nitakamata ile range yote, si ndio? Nikishakamata range yote, manake hapa sasa nitakamata sum ya zile marks zote. Kama ikiwa sum hiyo iko tu, iko nikisema iko au not iko, tuseme not equal. Sasa not equal kwenye Excell tunatumia nini? Not equal inakuwa natumia hizi alama. Unaona hiyo alama? Yaani fungua semi, yani not fungua semi, less than or greater than. Sawa? Kusema less maana ndio nasema not equal to 0. Kama haifiki 0 basi tuta display empty. Otherwise tu display jibu lililotokea pale. Lakini formula nayo imekataa. Jaribu kutafuta ile formula ya labda sasa tuseme itakuwa imesoma nani. Sasa je, mwanafunzi akipata 0 nako muone inakuwa utata. Hapo inabidi tuangalie tutumie njia gani. Tutumie njia gani? Yaani hapo inabidi utest sasa zile formula zako mpaka uone ambayo itakubali. Bado imegoma. Sasa hapo inabidi uwaze kwamba kiasi kwamba ije ijaze empty hapa. Ushanisoma? Sasa labda tugeuke sana, kuna kitu kingine nimekiwaza hapa. Labda tuseme tusitumie sasa sum, tutumie if this and, tutumie ile formula ya and, and this and this and this and this, sawa, equal to empty, display empty. Hapo imekubali, umeona kwamba ikiwa hizi seli zote hii na hii na hii zote kwa pamoja ni empty, basi display nini? Empty. Naona formula tumefanya imekubali na imekaa sawa. Otherwise display lile jibu linalotakiwa. Kwa mfano nikiweka 0 basi, nikiweka 0 basi jibu linakuja, nikiweka 5 sawa. Sasa hapo ndio maana nikasema inatakiwa uwe kidogo na skills. Kwa mfano hapo sasa kuangalia kuitoa ile pale imefanyaje, ndio maana nikawa nawaza, maana nina formula nyingi kichwani ambazo nimeziwaza ambazo zitanisaidia kuondoa hicho kitu. Ndio maana wewe unajua function mbali mbali mbali. Kwa function hiyo imekubali kufanyaje kutoa hicho kitu. Baada hapo formula yetu tunaikopi mpaka chini, mambo yanakuwa yamefanyaje? Ameenda. Kwenye hii cell ya average kama kawaida, kwa sababu ina calculate, basi na hii nao tunafanyaje? Tutailock. Tukisha lock manake haita na yenyewe iko locked bahati nzuri, lakini tu hide. Sawa, tuta lock and hide. Baada ya hapo sasa naomba tu mimi ni copy cell yote kwa wakati mmoja. Kumbuka ita copy na properties zote na ni paste kwenye masomo yote, maana nisifanye kazi mara mbili mbili. Sawa, tuje kuedit tu jina la somo pale juu. Sawa, tuta paste kote. Sawa, tuta paste kote. Sawa, baada ya hapo tumeweza kupaste kote sasa nafikiri tushapata, kwa sababu kule mwanzo tulivyoanza kutafuta average ya kila somo, na lengo ni nini? Kwamba kwenye total marks ya hapa Tutakuwa tunajumlisha ile average ya somo letu. Ndio maana umeona tunakuwa tunakwenda nyuma tunarudi mbele. Kwa hiyo vitu vya msingi unavyoona hapo, kwa utabidi uone kazi. Kwa hiyo kuna mambo ni magumu kwanza, inabidi urudi kwenye zile introductions za kwanza. Na kama unaona hujapata mafunzo ya introduction, basi kidondosha comment yako, basi mimi nitakusaidia. Vivyo kunitafuta kwa namba ya simu 0715469570. Kwa hiyo sasa tuendelee sasa hapo. Tutafute total marks. Sasa total marks tunafanyaje? Tutasema sawa sawa. Aha. Tuje kwenye seli, utashika seli ya total marks, sawa, ya yule mwanafunzi wa kwanza, utasema sawa sawa, utaweka nini? Sum. Tukishaweka sum, tutakuja tutagusa sasa, tutakuja tuanza somo la kwanza mpaka la mwisho. Tutakuja somo la kwanza civics, sawa, utagonga ile average, utaweka koma, sawa. Kama hapo unakuja tena kwenye nini? History, sawa. History utagonga ile G ngapi? G3, utaweka koma. Baada hapo utakuja kwenye geography, sawa, G3 ile ile G3 utaweka koma. Tutahamia Kiswahili, G3 utaweka koma. Tutahamia English, utaweka G3 koma. Tutakwenda somo lingine physics, utaweka G3 koma. Tutakwenda chemistry G3 koma. Alafu tutakwenda biology G3 koma. G3 sasa ya mwisho weke koma, utapiga enter. Utaona hapa imekuja ngapi? Total marks 400. Na kweli ukihesabu idadi ya masomo utagundua ni masomo mangapi? Utaona masomo yako 8, 50 mara 8 utaona ni 400. Hapo utashamaliza. Baada ya hapo sasa kumaliza hivyo utapiga, maana utaivuta iende mpaka chini kwa yule mwanafunzi wa mwisho. Nafikiri ukifuatilia masomo yangu utaelewa unafanya nini. Double click maana inakwenda na mpaka mwisho. Sasa ikitokea huyu mwanafunzi bado hajafanya, sasa isiweke hizi zile. Baki unaweza ukafanyaje sasa hapo? Maana yake hapo sasa unaweza ukaweka if function, lakini mfumo ni ule kama unakumbuka. Tulitumia end. Sawa, if end empty. Nakumbuka vizuri na kama nakumbuka. Sawa. Kwa hiyo tutasema if, sawa, tutaweka hizi kitu, sawa, tutasema equal to empty, display empty. Maana sasa tusiweke pale koma, lakini koma mara nyingi nayo ina maana end. Koma imekataa, maana yake ni tuweke zile end. Sasa tutagonga hapa, tutasema end, sawa. Hapa nako tena tutafuta hii, tutaweka end, sawa. Tutafuta tena hapa, tutaweka end. Kwa hiyo tunakwenda hatua kwa hatua, nifuatilie. Usisahau kusubscribe, like na kucomment, pia share na watu wengine. Pia vile kabisa, ili usipitwe na masomo yetu, turn on notification. Kuna kakengele hapo chini kwenye subscription, kwa hiyo utagonga, uta turn on na hiyo nini kikengele. Kigonga hiyo, manake itakuruhusu upate notification endapo tu tutaposti somo letu lingine. Sawa? Kwa maana tukiweka hiyo ndio utaona kabisa tayari hizi zote zinafanyaje? Zimeondoka. Kwa hiyo hapo nafikiri kuna kitu utakuwa umekipata. Sawa? Sasa hapo twende average. Sawa? Twende average. Tukija kwenye average unaweza ukaicopy formula hii kama ilivyo. Ila pale kwenye sum utabadilisha, utaweka nini? Utaweka average. Maana kitu ni kile kile na kinatoka kule kule. Kwa hiyo lazima ujifunze kurahisisha mambo. Sio kila wakati unarudi rudi unafanya vitu vile vile vile. Kwa hiyo kwenye sum hapa tutabadilisha, tutaweka neno average. Sawa. Sasa nafikiri mpaka hapo kwa hili somo la kwanza kuna kitu utakuwa umekipata. Sawa, umeona average imekuja ngapi? 50. Tutaformat, tutakuja katikati hapa. Sasa video hili siwe ndefu sana, hii itakuwa somo la kwanza.
Usisahau kusubscribe na comment pia. Fuatilia somo la pili, tutaanza kipengele cha kucalculate division point, ambapo kwa kweli division point kidogo kuna formula fulani kwa upate umakini, kwa ni vyema nikija kuanza nayo somo linalokuja. Nimesema kwa huduma yoyote tunapatikana kwa namba ya simu 0715469570. Ukihitaji mfumo wa matokeo tutakuuzia, upo. Mfumo wa ratiba upo, mfumo wa kutuma SMS ipo. Asante sana.